Leo tena tumekuja na jambo kubwa ambalo linaandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania baba yetu Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, pamoja na Jamiatul Mustafa International University, pamoja na ndugu zetu wa kituo cha utamaduni cha watu wa Iran. Tumekuja na jambo la Qur'an ambalo tunaita ni kongamano la Qur'an au mkusanyiko wa Qur'ani ambao unawaleta Waislamu pamoja, au maonyesho ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Ni jambo kubwa ambalo kwa mara ya kwanza kwa sura hii litafanyika nchini Tanzania. Jambo hili ni jambo ambalo kwa hakika limepangika vizuri na tuna matarajio makubwa ya mafanikio yake. Na nataka niseme wazi kwamba hadha albarnamij alqurani laysa bimusabaqa, kwamba hii barnamij ni barnamij ya Qur'ani, ya usomwaji wa Qur'an, lakini si mashindano ya Qur'an, si mashindano ya Qur'an, bal huwa mahfal alqur'ani faqat. Tunaita ni mahfal au hafla au maonyesho ya usomaji wa Qur'an na kadhalika, si swala la mashindano ya Qur'an. Lengo lake nini? Lengo lake tunasema kuwaleta pamoja Waislamu. Al-Qur'an yajma'una, Qur'ani inatukusanya. Mahma ikhtalafna ala madhahibina, mahma tutavyokuwa tukhtalifiana juu ya madhahibu zetu, lakini tukirudi Qur'ani inatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullah huwa al-Qur'anul Karim, kwamba tushikamane na Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani inatuleta pamoja na hilo ndiyo lengo letu, lakini pia kuunganisha nyoyo za Waislamu katika kupendana, kusikilizana, pamoja na kuwafanya watu waweze kusikiliza Qur'ani tukufu, ili watu waje kusikiliza Qur'ani tukufu, kwa sababu kusikiliza Qur'ani ni ibada, ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linaendelea kuheshimisha Uislamu. Lakini tatu, kwa utukufu huo wa usomaji wa Qur'an, kwamba shughuli hii au shughuli hizi nitataja ratiba yake kama ifuatavyo, ni shughuli ambazo pia zitatupa fursa kupitia Qur'an kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki nchi yetu, aendelee kuidumisha nchi yetu kuwa ni nchi ya amani na utulivu, pamoja na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyojua kwamba tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi muhimu sana kwa Watanzania na ni kipindi ambacho tunatakiwa tukithirishe maombi ili Mungu atuvushe salama. Tarehe 20 kutakuwa na jambo hilo la usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 8 mchana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maonyesho hayo ya usomaji wa Qur'ani ambapo mabingwa watahudhuria hapo. Tarehe 24 jambo kama hilo litafanyika katika uwanja wa Mkwakwani. Waislamu wa Tanga watajumuika na Waislamu wenzao mbalimbali duniani, watashiriki katika jambo hili, na jambo hili litafanyika katika uwanja wa Mkwakwani. Na Waislamu wa Tanga, kama tunavyojua, Tanga ni baladul ilmi wa baladul Quran, wamejiandaa vya kutosha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkoa wa Tanga hiyo tarehe 24 Mei hii ambayo tunayokwenda nayo. Lakini tarehe 25, kwa maana siku ya Jumapili, siku ya ifuatayo tu, jambo litafanyika katika uwanja wa Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi, kuanzia saa 2 asubuhi, ambapo Waislamu sasa wa mkoa wa Dar es Salaam watamiminika katika viwanja vya Mnazi Mmoja ili kusikiliza Qur'ani hiyo ambayo itasomwa na mabingwa. Watu tumezoea mashindano ya Qur'an. Haya si mashindano ya Qur'an, ni usikilizaji wa Qur'ani tukufu tajwidan ambao utasomwa katika fani hiyo na mabingwa wa Qur'ani duniani katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 hadi saa 6 mchana, ambapo pia Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mungu amhifadhi, ni mpenda Qur'ani tena anapenda sana tajwidi. Yeye anatarajiwa pia kuwa mgeni rasmi hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Wasomaji wale ambao naomba niwataje hapa, kwanza kuna Sayyid Jalal Masomi. Sayyid Jalali Masomi huyu anatoka London, ni msomi kutoka London, ni bingwa ambaye atahudhuria siku hiyo kama tunavyowaona hapa. Lakini pia kuna Ustadh Hamid Shakir Najad, huyu yeye anatokea nchini Iran, ni bingwa hatari kabisa kwa watu wa fani ya tajwidi, wataenjoy sana siku hiyo. Lakini kuna pia Al-Ustadh Ahmad Abul Ghasemi. Abul Ghasemi huyu naye anatokea Iran, ni bingwa na ni mtu hatari sana katika usomaji wa Qur'an. Lakini pia tunao vijana wetu Rajai Ayub, huyu kutoka Tanzania. Ustadh Rajai Ayub anatoka Tanzania, ni kijana wetu bingwa, ametembea duniani kusoma Qur'ani tukufu. Lakini tunaye pia Ustadh Anko Idi Shaaban, kijana hatari kabisa, naye atashiriki na atafanya vita kubwa siku hiyo, ni Mtanzania huyu. Lakini tunaye pia kijana wetu Muhammad Hussein Azim, huyu ni kijana wa Kiiran ambaye Qur'ani yeye anaisoma kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini pia kuna binti huyu Muhanna Khambari. Muhanna Khambari naye pia ni katika vijana ambao wanaonyesha muujiza wa Qur'ani tukufu. Hawa ndio ambao watakao shiriki katika jambo hili katika ratiba zote ya Dar es Salaam Tanga na Dar es Salaam tena. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa ambalo tunasema kwamba ni baraka kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na BAKWATA chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa kushirikiana na Jamiatul Mustafa, chuo kikuu hiki, wote kwa pamoja tumeandaa jambo hili ambalo linawaleta Waislamu lakini wa Tanzania pamoja, linawaleta pamoja, na ni jambo ambalo tutaitumia siku hiyo kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Kama tunavyoelewa kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kupiga kazi, mama yuko kazini, na wakati huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kumwombea dua ili atuvushe salama ni haki yetu, yeye pamoja na serikali kwa ujumla, lakini pia kuwaombea Watanzania wote kwa pamoja, tuwe na moyo wa uzalendo wa kuipenda nchi yetu ili tushirikiane pamoja. Uchaguzi utapita, utamalizika, lakini Tanzania itaendelea kubaki, na ndiyo lengo, Tanzania ibaki, uchaguzi upite. Sasa sisi kama Watanzania ni lazima tuiombee nchi yetu, tumuombee rais wetu, tuwaombee viongozi wetu, lakini pia kuwaombea au kujiombea wenyewe Watanzania, tuwe na mapenzi na uzalendo kwa nchi yetu ili ibaki kuwa ni salama. Kwa hiyo haya ndiyo malengo, kwamba kusikiliza Qur'ani hiyo, lakini pia kuiombea nchi yetu wakati huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na dua hii itafanywa na viongozi wa dini mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya jambo kubwa la Mahfal al-Qur'an al-Karim ambayo yatafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kule mkoani Tanga, kwa viwango vya kimataifa, viwango ambavyo vitawaleta wasomaji mabingwa duniani ambao wanaendelea kutamba hivi sasa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.